Kwa majina naitwa na Maria Yongolo, ni mkazi wa Dar es Salaam, chini ya mtumishi Daniel Joshua. Kwa kweli nimependa kushuhudia kwa sababu hii ni mara ya pili kufika kanisa hili, kwa sababu mara ya kwanza nilipokuwa nimefika nilikuwa na majonzi, huzuni, mwanangu alikuwa anaumwa sana, nilimtoa shuleni na nilifikia hapa baba alipokuwa na semina mwaka jana mwezi wa 11.
Ndio. Wewe ndio ulimleta mtoto hapa kutoka shuleni.
Ndiyo ambaye alikuwa atembei, tunamshikilia huku na huku. Nilikuwa sina imani, lakini baada ya kufika hapa yani nilikuwa nimekuja tu pamoja na support yote, lakini nilikuwa nakuja kama kwa kujivuta tu, lakini
Ulikuwa hauna imani. Uamini hao wachungaji, uamini hayo makanisa, hebu weka wazi.
makanisa mengi ambayo yanavokuwa na sikuwahi kwenda yani kwenye makanisa hayo, yani nilikuwa naona tu kama watu yani kama wanatengeneza.
Wamechanganyikiwa.
Hapana, yani kama wanapanga watu. Kwa hiyo nikawa nakuja tu yani kwamba baba ameniambia ngoja huku na kwamba nimeambiwa watu wanashuhudia wengi.
Oh. Huyu mama alinipigia simu anasema kwa habari ya mtoto wake na akasema anaenda kumchukua shule. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mpe nauli amlete Dodoma kwenye semina. So nikasend nauli kwake, simjui wala simfahamu. Nikamwambia tukutane Dodoma kwenye semina. Wakambeba mtoto jinsi alivyo. Kumbuka, pamoja na kumtumia nauli bado hakuamini kama Yesu anaweza kuponya. Kwamba anaona bado hao wachungaji bado ni wajanja wajanja. Hajawahi kwenda sasa kwenye hayo makanisa, aaminije? Kwa hiyo pamoja na ile hali bado ulikuwa uamini
Zile la kwanza ulipokuwa umenipa nilimwambia yule pastor kila evangelist Caleb.
aliyekuunganisha hapa.
Ndiyo, nikamwambia hizi hela zote hizi ni hela kweli hizi. Hivi nahesabu 1 2. Yaani nilikuwa siamini. Nikasema zote hizi kweli. Akaniambia mbona anasaidia watu wengi. Nikasema basi nikaa naziombea. Lakini namshukuru Mungu
Ulikuwa unaombea kana kwamba usikute ni
katika jina la Yesu natoa kila aina ya roho ya nguvu za
kwamba sema ajabu kuu. Anasema nilipompatia zile fedha, wala sidhani kama ni ilikuwa ni 100,000 tu.
nilikuwa naona nyingi. Nilikuwa naona nyingi kwa sababu pale wakati unanipa nakwambia baada kuniombea kiukweli nilikuwa na shilingi kama 45,000.
Ulikuwa
Kwa hiyo ulipokuwa umenipa ile hela iliniinua na kunipa nguvu yani kiukweli.
ngoja kwanza. Unasema nilipokupatia zile fedha ukawa unatoa kila roho.
Na hesabu naona kama nyingi. Mbona yani niko hivi kwenye pochi hivi tuko pale saa 6 usiku ilikuwa.
My God.
Bado zipo tu. Mimi zaidi ya 40 50. Yani nilikuwa naona kama ni nyingi, yani niliona nyingi sana kama haziishi.
Jesus.
Lakini ni kutokuwa tu na imani, naomba nisamehewe nilipokuwa nimefikiria sio.
Wala hata mimi nilikuwa sijui, rafiki yangu ndio umekuja kuniambia hapa. Sasa kama nilikuwa sijui na kubebaje moyoni? Si umshangilie Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Pigia Yesu makofi mengi zaidi ya haya.
Lakini kwa upendo ambao ulinitendea na madhabahu ilinitendea, nimeshindwa kuvumilia kwenye ibada hii. Niliposikia unakuja, nikasema ni sehemu ambayo ilimponya mtoto wangu na ilitoa huzuni katika maisha yangu. Acha niambatane, sina kitu cha kusapoti, lakini kuja kwangu nahisi ni neema na faraja kwako na kwangu pia.
My God.
Kwa hiyo maana nimependa kuja kushuhudia, na mimi sikuwa hivi.
Anasema kwa sababu hapa ndo nilipona na nileta mtoto wangu hapa, alikuwa atembei. Sikuwa na kitu cha kutoa, lakini nimeona nije, hata ukiniona utafarijika, kwa sababu nilimleta mtoto wangu hapa, akaombewa hapa na akapona hapa, na mimi ninaenda, acha tu niambatane. Ukasema acha.
Acha tu niambatane, na hisi ukiniona pia utajua moja ya support yangu. Nilitamani at least nikuongezee petroli, at least niweze kufanya nani chochote, lakini nikasema tu uwepo wangu, kwa sababu naweza nikaenda kwa njia fulani na kurudi, na sehemu ya kufikia ninazo ndugu zangu, acha nije ibadani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika, na mimi nilikuwa sio wa hivi wa kwamba siku kama leo nimekuja Dodoma nikakaa nikatulia, kwamba hata nilipofikia wameshangaa sana. Na kuna shuhuda mwingine anaweza pia akawa ananijua, Pastor Flora ananijua tangu nilipokuwa nafanya kazi huko. Sikuwa mtu wa hivi, nilikuwa ni mtu kama wa starehe. Ni mtu ambaye yani siwezi kwamba nikanyage kanisani niache muda huu, yani hata kufanya mambo yangu mawili matatu yani huwa siko hivi, nimebadilika sana, nashukuru sana, nimeshindwa kunyamaza. Nimeona nije nishuhudie.
Namshukuru Mungu sana. Yaani aliponitoa ni mbali. Siamini kwanza mimi mwenyewe, hata ndugu zangu wote, familia nzima, hata marafiki zangu wa karibu, hata wale washikaji ambao ilikuwa katika company kama hivi jioni. Yaani siwezi kuja Dodoma nikakosa mtu wa kwenda labda kununulia kinywaji, sijui chakula nachotaka.
Mkapiga mbili tatu.
Siwezi. Kwa hiyo hata wao pia ilikuwa inaniwia vigumu mara kwanza wakati nimeokoka, mtu akinipigia simu ni kumwambia, lakini saa hizi nimekuwa huru. Bwana, mimi nimeokoka. Hata nikisikia anaongea mambo nakata simu alafu namtafuta baadaye naambia samani, mimi siku hizi nimeokoka, hayo mambo samani.
Simpigie Yesu Kristo makofi.
Kwa hiyo nawashuhudia wa mama wa dada wenzangu, Mungu yupo na kuna mahali kweli kuna Mungu wa kweli, na ukiokoka ukaamini, tunasema ukimpenda Yesu Mungu au yeye pia akupende, utafata yale ambayo yanatenda, na ukifata yale anayotenda basi kila kitu utakiona kiko shwari. Kuna vingi ambavyo ningeweza kusema, lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu anatenda ambavyo sivyo, yani nilikuwa siamini kwamba hichi kinawezekana, lakini naona kinawezekana kabisa. Mungu yupo
My God. Shangilie Yesu kwa makofi. Na sasa unaamini sasa na mtumishi wa Mungu?
kabisa kabisa. Umekuwa faraja hata nyumbani kwa watoto wangu, wanasema nyumba hiyo kuna wachungaji wengi, wamekuwa kama ile unavyo, yani kile unachokifanya nyumbani kwangu ndio watoto wangu wanachokifanya.
Shangilie Yesu kwa makofi yako.